Kwa miaka ya karibuni tumeshuhudia ongezeko kubwa la majanga katika nchi zetu Zanzibar, lakini pia Tanzania bara. Kwa mfano, tunakumbuka janga lililotokea hivi karibuni kule Dar es Salaam, ghorofa lilianguka, watu wengi walipata kupoteza uhai na wengi walikuwa wamejeruhiwa. Ile ni sehemu mojawapo ya majanga. Lakini mafuriko, kwa mfano Zanzibar, mara kadhaa ishatokea boti kazama baharini ikihusisha watu wengi ambao wanapoteza uhai na wengine wanakuwa majeruhi. Hii ni sehemu mojawapo ya majanga. Lakini mafuriko yametokea mara kwa mara kote Tanzania bara na visiwani. Mafuriko yanapotokea, watu wengi wanapoteza uhai na watu wengi wanakuwa waathirika wa hii. Kwa mifano hii na mingine mingi, ajali za barabarani nadhani sasa hivi zimeongezeka kwa sehemu kubwa sana. Mara kwa sana tunasikia daladala imepinduka, daladala imegongana, basi limeanguka, na linapotokea watu wengi wanaathirika kupoteza uhai na wengine kupata majeruhi ambayo ni ya kudumu. Namna bora ya kupambana na haya ni kuwa na utayari kwa watoa huduma, lakini pia kuzingatia misingi ya kuzuia ajali zisitokee. Lakini kuna majanga mengine kitaalam tunasema kuna yale man-made na mengine ni natural. Natural yanatokea yenyewe tu ambayo sio yametengenezwa na mazingira ya binadamu. Kwa mfano, mafuriko ni natural disaster, tsunami ni natural disaster. Kwa hiyo haya yanaweza kutokea wakati wowote bila sisi kujua. Namna bora ni kujiandaa. Yale ya man-made kuna namna bora ya kukabiliana naye, kuzuia yasitokee. Kwa mfano ajali za barabarani tuna nafasi ya kuzuia, lakini haya natural ni ngumu. Kwa hiyo aina hii yote ya majanga Tanzania yanatokea na tumeshuhudia. Hii ni sehemu mojawapo ya kuzingatia ubora wa utoaji huduma ili kuokoa maisha ya wengi wanaoathirika na majanga.